Matokeo yale ya NBA na kesho pia tutakuwa tunakupatia namna mechi za leo zilivyokwenda. Umekuwa ni mwaka mgumu kwa michezo, haswa soka na michezo mingine, kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Baadhi ya wale wadau wengi wamejiondoa na hamkuathirika na mkurupuko huu wa wadhamini kujiondoa.
Naam.
Tukimalizia.
Tumeweza kufanya kazi pamoja na wadhamini wengi sana, hasa yale mashirika ambayo yanafanya kazi pale Kibera. Manake tunafanya kazi kwa umoja. Kwanza kabisa tunafanya kazi na ile federation branch yetu ya FKF Nairobi West pale. Alafu tunafanya kazi pia na Plan International ambao wanatuletea equipment zaidi na ile chakula ambao watoto wanakula pale iko pale. Tunafanya kazi na watu kama I Choose Life wako pale. Tunaweza kuzungumzia masuala ya radicalization, masuala ya ugaidi na mambo kama hayo.
Na ugaidi na masuala ya ghasia.
Ya, tuko na watu wanajiita AMUT ambao pia wanaweza kuzungumzia masuala ya yale magonjwa ambayo sio ya kuambukiza.
Ndio. Oh.
Naam.
Kwa hivyo mnatumia soka, vipaji pamoja na mambo mengi, maradhi, masuala ya afya, ugaidi na mengine.
Tunaita lifestyle diseases. Naam. Huwezi ukayatenganisha, manake unasema kipaji muda wake ni mfupi.
Ndio, lakini maisha, kitu gani kinakupatia faraja kila mwaka katika awamu hizi zote mpaka huu ni mwaka awamu ya 12, wakati unapoandaa michuano hii ikifanikiwa, kitu gani kinakufurahisha zaidi mwisho wa siku?
Naam. Lakini maisha ni ndefu. Wakati ninapoona baadhi ya wachezaji wakiweza kusonga mbele katika maisha yao, nafurahishwa zaidi. Ukiangalia pale katika Harambee Stars kuna yule Corazon Aquino ambaye pia ameweza kuwa ameweza kucheza pale.
Pia anatoka pale Corazon, engine ya Starlets ile.
Naam, ameweza kucheza pale pia, wakati mwingine ameweza kuwa mkufunzi wetu wa under 13 pale pale.
Inavutia, inafurahisha kweli kweli.
Naam. Na kuna baadhi wengi sana ambao naweza nafurahishwa wakati mwingi ninapoona kwamba alianzia pale pale lakini anasonga kila wakati.
Vipaji vinatoka hapa, kafika mbali. Zungumza na shabiki wako kuhusiana na michuano hii siku kesho mpaka Ijumaa mwisho.
Shabiki popote pale ulipo, ningependa kualika katika machuano ya 12 ya Amani Kibera Football Tournament ambayo ilianza hivi leo, ambayo itaisha siku ya Ijumaa.
Waje kwa wingi.
Njooni kwa wingi, njooni muweze kuwashabikia wale watoto na pia njooni tuweze kuzungumza jinsi ambavyo tunaweza tukaishi kwa pamoja.
Sawa. Wewe umesemaje nayo kwa pale nyumbani shabiki wangu? Tottenham kuinyorosha Manchester vizuri ni Jose from Meru nakwambia De Gea atapelekwa shopping. Game wa Manchester United itatangazwa, ndio Manchester itashinda. Ole Gunnar anaogopa kupoteza kazi. Alafu Signet Waves asema okay. Ole Gunnar out. Leo atafungwa na Mourinho. Manu watajua hawajui. Ian kutoka Nakuru, Zilizala Viwanjani, Mungai kutoka Githurai, Liverpool tunayo hatuna. Utajaza mwenyewe. Natazama KTN anasema kwamba jina langu Abisai na leo Manchester itashinda. Alex Mwaniki kutoka Kitui anasema napongeza kipindi hiki cha michezo cha Zilizala, tuko pamoja, naomba utupatie lineup ya UEFA Champions League leo na kesho. Wiki hii hakuna Champions League, itakuwa inarudi baadaye, tutakupatia zile ratiba. Leo ni ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Asante kwa muda wako. Kesho tunaendelea kutikisa kichaka na pori kwa ajili ya kukupatia wewe taarifa timilifu za michezo hapa ndani ya kipindi cha Zilizala Viwanjani, wakati wa kupiga mstari chini yake. Asante sana Ben Oko, na tunakutakia michuano ya kufana.
Nashukuru. Nashukuru sana, nashukuru sana Zilizala.
Sawa sawa.
Asante.
Ni cheche, kwa heri.